Leo Instagram kulikuwa kuna ugomvi baina ya Zamaradi Mketema pamoja na Hamisa Mobetto. Na ugomvi huo unahusiana na mshono ambao Zamaradi Mketema alivaa siku ya 40 ya mwanae tarehe 23 mwezi wa 7 2018. Sasa kwa nini kuna ugomvi mkubwa kati ya ile nguo ambayo Zamaradi Mketema alivaa siku hiyo? Hamisa Mobetto anasema yeye ndiye aliyetoa wazo ya design ya ile nguo ya Zamaradi Mketema ambayo alivaa siku ya 40 ya mtoto wake. Lakini Zamaradi Mketema pia anasema yeye ndiye aliyetoa idea na design ya nguo hiyo na kumpelekea Hamisa Mobetto akamshonee. Na Hamisa Mobetto anacholalamika ni kwamba yeye ndiye aliyetoa wazo na design ya hiyo nguo, lakini baadaye Zamaradi Mketema akatoka tena kwa Hamisa Mobetto, amechukua design yake ya Hamisa Mobetto na akaenda kwa fundi mwingine kushona nguo kwa design ile ile ambaye alichukua kwa Hamisa Mobetto, na ilipaswa Hamisa Mobetto ndiye amshonee nguo hiyo. Lakini Zamaradi Mketema anasema hapana, ile design ilikuwa ni ya kwake yeye. Yeye ndo alichukua design hiyo na akamtumia Hamisa Mobetto, lakini alivyoona Hamisa Mobetto anachelewa, basi akaamua kwenda kwa fundi mwingine kwa ajili ya mashono ya hiyo nguo. Basi hayo maneno yakawa mengi sana. Okay, na pia Hamisa Mobetto pamoja na Zamaradi Mketema wote wameposti screenshot za chat ambazo walikuwa wanatumiana. Kwenye upande wa Hamisa Mobetto utamtetea Hamisa Mobetto, na kwenye upande wa Zamaradi Mketema utamtetea Zamaradi Mketema. Yaani wote wana proof ambazo zinaonyesha kila mtu yeye ndio alikuwa wa kwanza kutoa design. Ukweli mpaka sasa hivi hatujajua ni design ya nani, yani chanzo cha design ile ilikuwa ni Hamisa Mobetto au Zamaradi Mketema. Utaangalia screenshot na kugundua ni nani alitoa wazo hilo la design na ni nani ana makosa na ni nani hana makosa. Na pia Zamaradi Mketema amesema sherehe aliyofanya watu wengi wamekuwa wakiongelea wakisema kwamba alichangisha michango mikubwa ndio maana amefanikisha sherehe ile. Lakini Zamaradi amesema ametumia zaidi ya milioni 20 za Kitanzania na hakupokea mchango wa mtu yoyote kwenye sherehe ile. Sherehe ile amefanya kwa pesa aliyotoa mfukoni kwake pamoja na balozi wa Apix ambayo ni brand ambayo Zamaradi Mketema anafanya kazi hapo, yani kama balozi wa brand hiyo ya Apix. Mimi ni Hansi David, utatoa chini comment yako. Asante sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele.